Katika juhudi za serikali za kuimarisha maisha ya wananchi kupitia miradi ya maendeleo, sekta ya jua kali huko Garissa inanufaika na uwekezaji wa shilingi bilioni 1.03 kupitia mpango wa nyumba za bei nafuu. Miradi hii inajumuisha nyumba, mabweni katika vyuo vikuu na pia soko la kisasa la shilingi milioni 288, hatua inayolenga kuchochea maendeleo ya kijamii na kiuchumi. Pasi ya Chola na taarifa hii.
Kupitia mahojiano na viongozi wa kitaifa na eneo hilo pamoja na mafundi wa jua kali, ripoti inaonyesha kuongezeka kwa nafasi za ajira, ushirikishwaji wa jamii na mwelekeo mpya wa uchumi.
Kawaida itakuwa.
Mratibu wa miradi hiyo kanda ya kaskazini mashariki John Karanja alieleza kuwa wakandarasi wana jukumu la kuhusisha sekta zote ikiwemo kununua vifaa kutoka kwa mafundi wa jua kali wa eneo hilo. Alihimiza mafundi kushiriki moja kwa moja katika utekelezaji wa kazi, akisisitiza kuwa vipengele vilivyotengwa kwa jua kali lazima vitekelezwe na mafundi wa jua kali wenyewe.
Kwanza, jina ni John Karanja, the Regional Coordinator Northeastern Affordable Housing and Market. Mwanzo leo tuko na furaha sana. Hii ni mkutano ya mara ya pili tukutana na wanajua kali wa Garissa. Kusema ya kwamba nafasi ya kazi iko mingi sana. Affordable Housing Program, we have 75 ring-fenced items.
Mbunge wa Garissa Township Dekow Mohamed alitoa shukrani kwa Rais William Ruto kwa kuhakikisha mafundi wa maeneo husika wanapewa nafasi ya kusambaza vifaa vya ujenzi. Alisema hatua hiyo bali na kutoa ajira pia itakuza uchumi wa eneo hilo, huku akiwahimiza mafundi wa jua kali kujitayarisha kwa miradi ijayo ya nyumba 2,000 na masoko mawili zaidi.
Underway, and this was part of the agenda of UDA during the campaigns of the president. It's part of that plan that we are trying to follow up. The president had given a directive that Juakali artisans be given an opportunity so that they supply some of the services required for this housing program. And now today we met with the plumb, I mean, sorry, with the welders who are going to do the windows.
Mwenyekiti wa shirika la Jua Kali Garissa Abubakar Mohamed alieleza kuwa fursa hii haijawahi tokea na itawawezesha kupanua karakana, kuboresha bidhaa na kuinua hali ya maisha.
Abubakar Mohamed, mimi ni chairman ya Garissa Jua Kali Federation sector. Today we are very happy and delighted because we have been accorded an opportunity we have never witnessed before. We have been given a chance to construct windows, grill doors, and doors, wooden doors.
Mradi huu wa nyumba za bei nafuu unatoa mwanga mpya kwa sekta ya jua kali Garissa na kuchangia kikamilifu katika maendeleo ya kiuchumi ya eneo hilo. Pesi Achola, Runinga ya KU.